Hitilafu ya mfumo wa taa za kuongozea ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA jana kati ya saa 1 na saa 5 hivi za usiku, na hitilafu hii ilitokana na mvua kubwa ambazo zimenyesha katika ukanda huu wa Arusha na Kilimanjaro na kusababisha mfumo huo kupata hitilafu unaitwa Aeronautical Ground Lighting. Lakini mafundi wetu wamefanya kazi kwa haraka na wakawa wametatua tatizo hilo hadi kufikia saa 5:30 usiku. Uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa KIA ulikuwa umerejea katika hali yake ya kutoa huduma kama kawaida, na ndege zikawa zinaweza kuendelea kutua kama kawaida na zimeendelea kutua kama kawaida katika uwanja huu. Changamoto ilijitokeza kwa kampuni ya ndege ya KLM ambayo ilikuwa itue majira kama ya saa 2 hivi pale KIA. Sasa kwa kuwa wakati huo mafundi walikuwa katika jitihada za kufanya marekebisho ya hitilafu ya mfumo wa taa za kuongozea ndege, ndege hii ilishindwa kutua ikaenda Nairobi, lakini bahati mbaya Nairobi na kwenyewe uwanja wao upo kwenye matengenezo. Kwa hiyo wakasema kwamba itakapofika saa 7 za usiku wanaufunga. Kwa hiyo kampuni ya KLM wakaamua kuiondoa ndege yao Nairobi na kuipeleka Entebbe Uganda, ambako ndiko ilikwenda kushusha abiria ambao walikuwa washushwe katika uwanja wetu wa KIA. Abiria hawa tayari wamefanyiwa utaratibu kwa mujibu wa taratibu za usafiri wa anga, wamefanyiwa taratibu za kusafirishwa kupelekwa kwenye kituo chao kwa maana ya KIA, na tayari sehemu ya abiria wameshasafirishwa na waliobaki tayari wamewekewa utaratibu, wanaendelea kusafirishwa leo mpaka kesho watakuwa wamesafirishwa wote. Nataka niwatoe hofu kwamba uwanja wetu wa KIA umerejea katika huduma zake, unaendelea kutoa huduma kama kawaida na hakuna abiria aliyekwama huko Entebbe kama ambavyo baadhi ya mitandao inaandika kwamba pengine wametelekezwa. Taratibu zote zimezingatiwa na serikali inaendelea kufuatilia jambo hili kwa ukaribu kuhakikisha abiria wote ambao walishushwa Entebbe wanaendelezwa safari zao kwa mujibu wa taratibu. Kwa hivyo kila kitu kiko sawa sawa.